Kwingineko, muungano wa kitaifa wa wafanyakazi wa usalama wa kibinafsi unaitaka serikali kupitia kwa mdhibiti wa kampuni za binafsi za usalama kuleta usawa katika sekta hiyo na kukomesha unyanyasaji na wa mabawabu. Katibu mkuu wa muungano huo Isaac Andabwa anataka hatua kali zichukuliwe dhidi ya wamiliki wote wa kampuni za ulinzi za binafsi ambazo hazizingatii viwango vya utendakazi. Andabwa alikuwa akizungumza alipomtembelea Meshack Mogaka, mfanyakazi wa Port Apartmall Security ambaye alidaiwa kushambuliwa na mwajiri wake mwezi uliopita. Baba huyo watoto wawili alidaiwa kushambuliwa tarehe 23 mwezi uliopita katika kituo chake cha kazi huko Ngong na mwajiri wake ambaye alimwacha na majeraha ya mguu.
Na kitu hivi. Kucha wakanimulika na tochi. Nikafikiria ni wenzetu wamekuja kuniamsha, waniambia kama umelala sana amka. Nikapata ni wao. Nilitangulia kuona mwanamke, kumbe alikuwa bibi yake na yeye mwenye kampuni na supervisor wake. Akaanza kuninyang'anya kitambaa, mbona unalala kwa kazi? Kumulika matochi, nikajaribu kukataa hiyo kitambaa, wakanifuruta kabisa na nguvu, wakaanza kunipiga mateka.
Kama na chichuma ama na nini?
Mateka na mateka na hivi viatu ya security, wakanipiga.
Hii boots.
Wakanipiga mpaka wakaniangusha chini.
Na wengine walikuwa wanaangalia tu.
Wengine walikuwa wanaangalia tu, wawili tu walikuwa wananipiga, supervisor na mdosi, walikuwa wananipiga na bibi yake alikuwa hapo kando. Kafanya nini? Wakaniacha.
We want action to be taken na CS wa Labor hakikisha ya kwamba wale wanapea license ya kufanya biashara ya private security industry ni wale ambao wana comply na minimum wage na pia wanalipa KRA na wako na maslahi, wanachunga maslahi ya wafanyikazi wao. Hapana, sisi tulipata uhuru miaka 60, wafanyikazi wanaumia kama nchi ambayo haina serikali.
Maafisa wa polisi wa Kenya wanao